Baada tu ya mechi ya Young Africans kukamilika dhidi ya Mamelodi Sundowns, yani Masandawana, unaambiwa Ahmed Ally ameipongeza sana Yanga kwa kazi walifanya kubwa, kwani amekubali Simba kama ni mbovu, yani kuna kipengele ameaffect ya kwamba Simba wameharibika, lakini Yanga wako vizuri, kwani walichokuwa wanategemea ya Mamelodi walichokuwa wanategemea ni kushinda dhidi ya Yanga, lakini wamekuta msitu ni mgumu, yani mwamba hauingiliki. Ndicho alichokisema Ahmed Ally. Yani amewapongeza sana wananchi, hivyo anawaombea na mechi inayofuata kwao, yani wafanye hivi hivi walichokifanya ili mradi tu wapate kwenda nusu fainali, kwani yeye ameshakata tamaa na wekundu wa Msimbazi Simba. Hayo ni maneno ya Ahmed Ally. Lakini nikukumbushe tu ewe shabiki wa Apollo Media, usije ukasahau kusubscribe na kisha kubonyeza mara mbili alama ya kengele, kwani kwa kufanya hivyo utakuwa umejiweka kwenye linki nzuri kabisa ya kuwa wa kwanza kujipatia updates mbalimbali pamoja na zote zinazojiri kwenye mitandao ya kijamii. Nami Apollo Mwamba Voice Making nikukaribishe tena na tena. Unaambiwa mechi iliyoisha, yani slow bila kufungana kati ya Yanga na Mamelodi Sundowns wana South Africa au Masandawana, yani mechi imeisha ni bila kufungana, bila bila. Lakini unaambiwa mechi ya marudiano itakuwa ni tarehe 6, yani huko South Africa. Yanga wana advantage kubwa sana, kwani huko watakuwa na goli la ugenini, kwani kwao hawajalose goli lolote likitikisa nyavu zao. Diarra amesimama vizuri ili mradi kudaka mishale inayotoka kwa mpinzani. Yani Mamelodi aliingia na matokeo mkononi ya kwamba ana uhakika wa kuja kushinda, baada tu ya maneno ya Mokwena kwamba ana uhakika wa kuja kuchukua alama tatu kwa Benjamin Mkapa. Na kwa sasa unaambiwa kwa Benjamin Mkapa hatoki mtu, hakuna mtu anatoka kwa Benjamin Mkapa. Ndicho walichokutana nacho sasa Mamelodi Sundowns. Lakini Ahmed Ally naye alikuwa amejipanga vizuri sana na wekundu wa Msimbazi Simba, lakini alichokutana nacho yani kimemtia mashaka sana na kimemwogopesha. Yani mechi ikawa ni ngumu sana kwa upande wao hadi kusababisha kufungwa, yani kupoteza mechi na kuachia Al Ahly alama tatu muhimu kabisa na walizokuwa wanahitaji wao. Goli ambalo lilitokea kwa bahati mbaya, yani ni kama wamejifunga. Lakini Ahmed Ally ameaccept ya kwamba Yanga wako vizuri pamoja na kukosekana kwa wachezaji muhimu kabisa wawili, lakini waliokuwepo wameifanya kazi nzuri, hivyo amewapongeza sana. Pia amempongeza msemaji mwenzake Ally Kamwe. Yani unaambiwa kikosi cha Yanga na mipango ya Gamondi ndio imefikisha hadi hapo ilikofika. Ahmed Ally pia atoa tamko zito sana kwa wekundu wa Msimbazi ya kwamba kama wataendelea na mpira wao wanaocheza, yani jinsi wanavyocheza wao hivyo watato, yani kama wataendelea na jinsi wanavyocheza, Ahmed Ally atahama timu na bora afanye vitu vingine na sio kuendelea kuiongelea timu ambayo haiwezi kuendelea, yani haina mabadiliko yoyote. Hii inakuwa ni kama ya Prince Dube, yani ameona Azam haimtoi, yani kwenye upande wa soka Azam iko pale pale, haitoki hata nje ya nchi, ni Tanzania tu, ni ligi kuu tu. Hivyo ameamua kwenda Young Africans, bora kucheza na bora kwenda kuchezea kwenye timu ambayo iko vizuri na inatoka ya kimataifa na kitaifa pia. Ahmed Ally amewapongeza sana wana Young Africans, wana Jangwani, na amewataka na anawaombea sana kwenye mechi inayofuata dhidi ya Mamelodi, kwenye mechi ya marudiano wafanye vizuri ili mradi tu timu moja ya Tanzania ipate kwenda nusu fainali, kwani yeye ameshakata tamaa, yani yeye anaona kabisa alikofikia ni mwisho. Kama unaweza kufungwa nyumbani, je, ugenini utashindwa? Naitwa Apollo ni Mwamba Voice Making, usije ukasahau kusubscribe.